Sasa kama sisi tunakuja kuchimba borehole mahali chemical zote zinaenda hapo, how safe are we as a community? Because hiyo ndio kitu tunafaa tuangalie. Hata county officials wako hapa. Did you do any test kuconfirm ya kwamba hiyo area ambayo tunakuja kuchimba borehole ni safe? Kwa sababu watu wanasema mchanga inachunga, na ni ukweli, ina act kama sieve, but it only sieves the solid waste. But kuna heavy metals zenye zina seep chini mpaka kwa aquifers mahali tunatoa maji. So nataka mchukulie hili jambo with the seriousness that it deserves, because hatutaki generation zetu zenye zinakuja waumie ama wakuwe na magonjwa kwa sababu ya sisi inaction on our part. Asanteni, majina ni Nathan Langat.
Hamjambo wote. Kusema kweli, siku ya leo tunasema it's a good day because tunataka si wote tujadiliane na tutoe hii shida yenye imetukumba sana kama wana Ogilgei. Biashara Masters, we have made several demonstrations. I think this is the fourth time ama ni ngapi? Na tulitumia official means. First, tulikuwa tumeelect team of committee wakuja huko wakiongozwa na our chiefs na some of the community members. But bado hiyo ikakuwa hamukusikiza. The last one I kumbuka, I think ni 6 months ago, tulikuja demonstration hadi huko kama wananchi wa Ogilgei, na tuliweza kuziba one of the drainage yenye mlikuwa mmechannel ilikuja hapa Ogilgei. But nasikia tu immediately we left, mlianza tena mkafungulia. Ya pili, our MCA Honorable Alex Langat alijadili hadi huko kwa bunge na hakuna hata kitu moja imefanyika. That's why we are asking NEMA. Ni ukweli mumekula kitu ama? Ni ukweli mumekula kitu ama nini? Why is these people untouchable? Mbona mnatuambia hiyo waters are safe, lakini those waters are not safe? Mbona vyura vinakufa? Our neighbors hapa, Mr. Kirwas, shamba yao yote ni sumu tu. Maji yetu yote yenye inachimbwa hapo, tutakuwa safe aje? You want to wipe all Ogilgei? Generation yote yote sitaenda. So naomba serikali leo yenye mko hapa, NEMA, do your work. Na tunasema hiyo maji ifungwe kabisa. Hawa watu watafute mahali maji yao itaenda. Asanteni.
My name is Dominic Rono. Habari zenyu nyinyi wote. Sisi tumeongea, nimesikia watu wakiongea, wameongea, wameongea. Je, watu wa boda ambayo wanapitia hiyo barabara, ukiona mvua inatoka Njoro, inabidi una change route, tunapita Njoro Boys. Kwa nini? Juu ya hiyo maji. Ukienda upate maji imejaa kwa barabara, lazima utafanya nini? Kukanyaga chini. Sisi inatukula miguu. Miguu ndio imeisha. Sisi tutasemaje? Kila saa ukienda kununua gumboot, unanunua juu ya barabara. Ukivaa slippers, labda umetoka mvua haijanyesha, lakini ukifika mbele, uende na hii njia ya Njoro Girls, unapata maji. Umevaa slippers, unaenda kukanyaga hiyo maji. Sisi tutaendelea kuzaa ama sisi tunaendelea kuenda? Tunaendelea kuzaa ama si uzazi itakuwa imeisha? Tukisema Gen Z bado wako, Gen Z itakuwa kama sisi tunapewa dawa. Upate msichana, mnaenda, kijana ameoa. Chelanga, Chelanga, sikia hii. Kijana wako ameoa, ameleta msichana mwenye ametoka Njoro, anataka kuweka mimba, unasema, "Hey, na hii msichana hazai." Tumekula nini? Tumekula hiyo dawa. Yaani tuko tu. Hebu jaribuni kututafutia haki na ikuwe haki kwa kila mtu.
Wa mwisho, dakika 2, kindly.
All protocol observed. Hamjambo. Langu nataka kusema namna hii. Hii mambo tumekuwa naye tangu vile Vile Mutinda amesema, hii kitu imeendelea over karibu 20 years na hakuna mtu amekuwa akitusaidia. Kwanza nataka kutambua Mheshimiwa Kibet. Najua ya kwamba hii mkutano haingekuwa leo. Hii mkutano haingekuwa leo. Sababu siku hizi zote tumekuwa tukiongea, hakuna mtu amekuwa akisikiza ile malilio yetu tunalia. Hiyo makamati ambayo mlikuwa mnasema ya kwamba tuchague hapa ni zero. Kuna wakati tulienda tukaongea mpaka karibu tukafunga barabara pale, tukaambia tuchague kamati, tukachagua kamati ya kina Mutinda na wengine. Tukaambia waende watutetee, lakini hakuna kitu ilitokea. Mheshimiwa Langat pia akakuja akaingilia kwa hii kazi, ametetea mpaka amepeleka hii maneno kwa assembly pale, lakini mpaka saa hii hakuna majibu. Kumaanisha kwamba mimi hata hii kitu inaitwa NEMA, mimi sijui inafanya nini. Sababu hii NEMA tumekuwa tukiongelea kuhusu NEMA, NEMA, NEMA karibu miaka yote na hakuna kitu tunasikia. Tunaambia kwamba ati hii vitu inapelekwa kwa NEMA, wanaenda kufanya analysis, watuambie kama iko na sumu. Hii vitu ambayo imeua vyura inastahili ifanyiwe analysis. Mnaona iko na sumu. Kama inaua mpaka ng'ombe, mbuzi, watoto wanaumwa na miguu wakikanyanga hiyo maji. Alafu tunadanganywa ya kwamba ati hii vitu wamepelekewa NEMA waende waangalie kama iko na sumu. Mtu saa ile unafanya kazi yako, si tuko na mahali ma companies kama Maua hapa. Kwa nini hawajawahi kutumwagia maji yao? Tuko na Comply, hatujui maji yao inaendanga wapi. Kwa hivyo wakati unatengeneza factory, tengeneza na septic tank yako ya kuweka matakataka yako huko. Ya pili, hiyo maji ya Njoro inaletanga mpaka watoto ambao wamefanyiwa abortion. Ukitembea kwa barabara kando unakuta watoto ambao maji imelete. Inapitia hapo kwa makaburi hapo. Inachimba, inatoa maiti, inawacha kwa barabara. Alafu tunaambia hii watu ni kutudharau, wanatudharau ama namna gani? Kwani Ogilgei ni dumping site? Alafu si hii serikali, tunasema tuko na serikali, tuko na viongozi wote. Hii viongozi wote inaonekana ya kwamba wanataka kutupiganisha. Isipokuwa ni wazee wetu hapa Ogilgei ambao wamekuwa wakituambia kwamba mtulie. Hii machifu wetu wamekuwa wakitutuliza. Tungekuwa tumepigana na majirani wetu, na makosa sio yao na sio yetu, ni ya viongozi na wale watu ambao wanakula hongo. Si namna hiyo? Kwa nini Ogilgei inakuwa dumping site ya kila kitu? Hiyo kuna Ndarugu, hiyo maji yote imetengenezwa ikaelekezwa Ogilgei, ni kwa nini? Ukifika Njoro unaona kila mtu. Just imagine kuanzia pale police station, drainage yote imetengenezwa imeelekezwa Ogilgei. Kutoka hapo police station ni wapi karibu, ni Ogilgei ama ni Ndarugu? Si ni Ndarugu. Kwa nini maji sielekee pande hiyo? Inaonekana hii mambo ikiendelea namna hiyo, na kama leo hatutapata suluhisho, kama leo hatutapata nini? Wachana ile mulisikia ya kwamba tarehe 5 ndio tutaenda maandamano, mkaweka mkakuja leo. Sisi tulikuwa tumesema hiyo maandamano tulikuwa tumejipanga mzuri. Tarehe 5 tungetokea na tufanye nini, tuende hiyo maandamano. Alafu kama ni kupigwa hiyo risasi tupigwe. Kwani tunaogopa risasi na tunaendelea kukufa na poison? Si tunakufa? Si afadhali kukufa kifo moja ama namna gani? Tunajifanya ati sisi hatutaki kukufa na tunaendelea kukufa. Tumepoteza watoto. Iko wapi kijana ya Kirua? Hiyo kijana alikuwa anasoma na kijana wangu. Lakini sasa yeye aliaga sababu ya poison ambayo tunaangalia na macho ikifanya nini? Ikielekea kukuja hapa Ogilgei. Na tunanyamaza tu. Tunasema tuko na viongozi. Bwana Alex, asante sababu umejaribu. Mheshimiwa Chebor alienda wapi? Alienda wapi? Tulikuwa tumeambia Chebor aende azunguke na aongee na Kadhambi wamalize hiyo, lakini hakuna watu walichaguliwa wakaingia kwa nyasi. Sio ni ujinga? Sisi wanaume watu ya Ogilgei tutajipanga sasa. Hatutakuwa tunaelekezwa kila kitu. Ati tunangoja kuna watu walichaguliwa wanaenda wanakula huko juu. Hakuna hiyo maneno. Kwa hivyo nyinyi wenye mmekuja hapa mtatusaidia. Bwana ACC, tunakuheshimu sana. Sisi tunaheshimu serikali. Lakini mkitupeleka vile mnajua, hata sisi tunajua vile tutaenda. Asante sana.